Zake.
Amen. Amen.
Ayubu alikuwa mtakatifu lakini alikuwa absent. Na Joshua alikuwa amechafuliwa mavazi lakini alikuwa present. Yule ambaye ako present Mungu anambadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiria mtu mmoja, maisha yako yanabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Udhaifu wote wa dhambi kwa mwili wako Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Udhaifu wote wa wokovu kwa maisha yako Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Udhaifu wote wa maono kwa maisha yako Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Udhaifu wote wa kutumika kwa maisha yako Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Udhaifu wote wa kuelewa Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amini presence yako, Mungu anakugusa, anakuvika mavazi ingine.
Amen. Amen. Amen.
Zakaria 3. Zakaria 3. Anza 1 hadi 5. Zakaria 3. Na nimemaliza. Zakaria 3 1 hadi 5.
Kitabu cha Zekaria mlango wa 3 mstari ndogo wa kwanza hadi 5. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Amesimama wapi?
Mbele ya malaika wa Bwana.
Mbele ya malaika wa Bwana. Njoule ameingia presence ya mkutano wa roho.
Amen.
Inatakiwa asimame karibu na malaika. Unapokuwa kwako, ukikuja presence ya Mungu, niliwaambia kwamba kanisa lote kuna malaika wa Mungu.
Amen.
Kanisa yote kuna malaika. Kwa sababu Biblia inaongelea kuhusu makanisa 7. Kila kanisa ilikuwa na malaika. Ni kumaanisha malaika wa baraka iko.
Malaika.
Lakini unapoangalia viwango vya roho, kweli uko umehesabikwa katika madhabahu haya kwamba wewe ni mwana wa madhabahu haya kweli? Kwa sababu anoitwa mwana wa madhabahu haya hakuna jambo anaweza kufanya ijapo hajaongea kwa madhabahu. Lakini kama unafanya kwa kujua kwako, si kumaanisha kwamba haujahesabikwa kuitwa mwana wa madhabahu. Lakini siku ya dhiki ndio utatambua.
Amen.
Endelea.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Shetani pia amesimama, malaika wa Mungu amesimama, Joshua amesimama. Hapo wako kwa mkutano wa roho.
ili kushindana naye.
Tunashindana.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana akukemee wewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Hey.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Aya.
Naye
Ndicho kitu ninachosikia uchungu, kwa sababu macho ya Bwana aliona Joshua amevaa mavazi chafu, lakini Joshua aliona amevaa smart.
Amen.
Joshua alijiona amevaa smart. Watu wameona Joshua amevaa smart, malaika ameona amevaa smart, lakini Mungu ameona amevaa uchafu. Kwa sababu adui shetani alikuwa kando na yeye, lengo lake ni master car. Usiku wa leo, yeyote anokustaki kuhusu wokovu yako, yeyote anokustaki kuhusu wokovu yako, yeyote anokunenea mabaya kuhusu huduma yako, usiku wa leo, mupanga wa moto, mupanga wa moto, mupanga wa moto, mupanga wa moto uwashukie kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Kuna maombi tunaweza kuombea adui waishi, na kuna maombi tunaombea adui wakufa.
Amen.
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 Kabisa kuna adui mwingine hawezi kukuachilia, atakufuata, lakini Mungu inatakiwa amalizane na yeye.
Japo si Mungu kukubali Sauli akufwe, Daudi haingekaa kwa kiketi, engemfuatilia hadi mwisho kwa sababu alikuwa na mamlaka. Inatakiwa Mungu aondoe yeyote ambayo amekaa kiketi chako, yeyote amekaa kwa destiny yako.
Amen. Amen.
Usiku wa leo, inua mpanga wa moto, inua mpanga wa moto, haribu kazi yake, haribu maneno yake, haribu mipango yake, kata kata, kata kata, kata kata kwa watoto wako, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata kwa ndoa yako, kata kata kwa maombi yako, kata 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 kwa business yako, kwa mipango yako, kwa safari yako, kwa afya yako, kata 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 kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Amen.
Vile huko kwa maombi hapa, kuna watu wanakustaka, kuna watu wanakuongelea vibaya. Vile unavyomtumikia Mungu, kuna watu wanakuongelea vibaya. Umekuja maombi, wengine wanasema hukuja maombi. Hapana, anaenda kutafuta wanawake. Hapana, anaenda kutafuta wanaume. Kwa nini yeye usiku haonekane? Na anakujaka usiku. Hata waongee, acha wakustaki. Lakini siku moja mpanga wa Mungu, mpanga wa moto utawalamba, utawalamba, utawatembelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, he Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Aha.
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu.
Aha. Endelea.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Mali pana roho ya Bwana, neema ya Mungu iko pale.
Amen.
Mali pana roho ya Bwana, roho ya Mungu iko pale.
Amen.
Anokuwa na roho ya Bwana ako na Roho Mtakatifu.
Amen.
Anokuwa na Roho Mtakatifu ana ufunuo.
Amen.
Anokuwa na Roho Mtakatifu si kipofu.
Amen.
Anokuwa na Roho Bwana si mtakafujo.
Amen.
Ako Roho Mtakatifu kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu mwalimu mwema, anza kukufunza leo.
Amen. Amen. Amen.
Ujitambue ya kwamba mimi ni chombo ya kumtumikia Bwana.
Amen. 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 Amen.
Wanaokustaki, umemaliza 5. Ha? Yes. Wanaokustaki wote ya kwamba haufai, siku ya leo wanabaki hawaongei. Watafunga vinywa vyao. Wakati ninapozungumzia kuhusu kufunga vinywa, ni kumaanisha Mungu atakuinua, kisha watajiuliza kwamba huyu ninaona anafanana na yeye, kwa sababu yeye tunajua nguo zake. Wanajua nguo zako, kala ukivaa wanajua. Amen. Wanajua kwamba unatembea kwa mguu, lakini siku ingine, mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, utawapotea. Si kwamba umeenda Mombasa, kwa sababu hiyo direction mlikuwa mnakutana nayo, mnakutana nao, hautakutana tena na wao. We utakutana na watu wa magari, hautakutana tena na watu wa miguu. Unajua tunazoeana kwa sababu asubuhi kuna mali tutakutana, mchana tutakutana, jioni tunakutana, kwa sababu tuko viwango moja. Wakati neema ya Mungu inanitembelea, utanyongoja kwa station ambayo inapitiaka, Hautaniona tena. Kwa hiyo Mungu atanifungulia direction nyingine. Nitaanza kukutana na watu wa kusafiri kwa ndege, nitaanza kukutana na watu wa kuendesha magari nyeusi. Acha nitabirie mtu mmoja aliyokuona kwa viwango vya wanaume wa chini, Mungu afungue mbingu, akuheshimishe, akukutanishe na watu wa kukuvika utukufu. Madharau yote umepitia, Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe. Shout fire! Shout fire! Nimekumbuka Ellen. Watu wako na mic hawaongei. Ninakumbuka Ellen. Alikuwa na mic, ninatangaza hivi, anasema amen. Kasauti hivyo tu. Kwa sababu alikuwa kiroho. Kuna watu wa kimwili wanataka waambiwe, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, amepea mtu yote kazi yake. Kuna mwingine bado anaongoja tu. Bado. Bado. Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, upofu wote, ukawaida wote, kwa maisha yangu, ninakataa, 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 ninakataa mashtaka yote, ninakataa, ninakataa.
Sema Bwana Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, upofu wote, ukawaida wote kwa maisha yangu ninakataa, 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 ninakataa mashtaka yote, ninakataa, ninakataa. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki.
Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki.
Kuanzia leo nitembee kulingana neno lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nitembee kulingana neno lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakupenda, ninakupenda.
Ninakupenda, ninakupenda.
Fanya agano nami, uniheshimishe, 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 univishe mavazi ya heshima, univike mavazi ya utukufu yako leo.
Fanya agano nami, uniheshimishe, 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 univike mavazi ya heshima, univike mavazi ya utukufu wako. Leo uniheshimishe, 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 uniheshimishe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Uniheshimishe, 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 uniheshimishe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Yesu aliposoma kitabu, si wote walifaidika kwa ile neno aliyosoma. Si wote waliosaidika na hiyo neno aliyosoma, kwa sababu alisema Roho wa Bwana u juu yangu. Anokuwa na roho ya Bwana ana authority. Aya, neema haiwezi kukutembelea ikuache bure, inatakiwa yaache Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuja kwako, kinywa chako haiko kama ya watu wote. Kinywa chako ni kifunguo, kinywa chako ni moto, kinywa chako ni moto. Anza kutabiri maisha ya watoto wako, ijapo kuwataja kwa majina, uondoe kwa madhabahu yote, uondoe kwa laana yote, uondoe kwa mapito yote. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Utaja majina ya watoto wako, utaja majina ya familia yako, ya kwamba ninaondoa kwa laana yote, ninaondoa kwa madhabahu yote, ninawaunganisha na madhabahu ya Mungu usiku wa leo kwa mkutano wa kiroho. Ninawakilisha, ninawakilisha, ninawakilisha siku ya leo. Unatuondoa, unatufungua kuanzia kwa maisha yangu. Ninaweka utofauti kwa watoto wangu, ninaweka utofauti kwa kinywa changu. Ninaponena yanatendeka, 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 yanatendeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa magonjwa yote ya kizazi, ninakataa aibu yote ya kizazi, ninakataa mapito yote ya kizazi kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umaskini wote wa kizazi ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote ya giza kwa maisha yangu ninakataa, ninakataa. Ndoto yote ya giza kwa maisha yangu ninakataa, ninakataa. Kwa watoto wangu ninakataa, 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 ninakataa. Mipaka yote kwa maisha yangu ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Ijapo familia yenu ni walevi, hivi ninavyokuambia leo, ukiamini, ukikuwa mpresence ya watu wa rohoni, kile unachoongea kitaingia mkambe yao. Watatoa majina ya watoto wako, watatoa majina ya watoto wako. Ijapo kwa familia yenu kuna maisha ya ulevi, inatakiwa wewe watoto wako walewe na Roho Mtakatifu, watoto wako walewe na Roho Mtakatifu, watoto wako walewe na Roho Mtakatifu, watoto wako walewe na Roho Mtakatifu. Kataa hiyo maisha ya ulevi, kataa hiyo mapito ya ulevi, kataa, ikomeshe, ikomeshe, ikomeshe. Ninaomba na watu ambayo wanaomba na imani, ambayo wako kwa vita, komesha, komesha hiyo maroho, komesha, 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 komesha. Kataa hiyo maroho ya ulevi kwa uzazi wako, kataa, kataa kwa nyumba yako, kwa familia yenu, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Maisha yote ya uchimpinga, ya kwenda na kurudi, ya kwenda na kurudi, maisha yote ya umalaya ikomeshe, ikomeshe. Kwako ni mwisho, kwako ni mwisho. Ikomeshe kwa watoto wako, ikomeshe kwa familia yako. Wewe ufanya utofauti. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Komesha, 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 komesha. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Maisha ya umaskini, ya kutegemea watu, ya kutegemea watu. Enough is enough. Amini leo hautakuwa tena kalomba. Ile uliomba, ile ulitegemea, ni kwa sababu neema haikuchukua nafasi kwa maisha yako. Vile neema imepata nafasi kwa maisha yako, itakufanya mtajiri. Mikono yako itagusa mamilioni. Mikono yako, Mungu akupatanishe na watu wa kukupenda. Mungu akupatanishe na watu wa kufanya agano na wewe, wa kukuvika mavazi ya utukufu. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya umaskini, kataa ile roho ya umaskini, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Amini, amini. Usiangalie ufupi wako, usiangalie viwango vyako. Neema ikikufikia itakupa kibali.
Ninaongea na watu ambayo wamekataliwa. Ninaongea na watu ambayo wamepitia machungu. Lakini Roho wa Bwana ulipoweka mafuta juu yao ni kwa ajili ya kunenea waliopitia machungu, waliokuwa na machungu. Siku ya leo Mungu anawapa amani. Siku ya leo Mungu anawapa amani. Siku ya leo Mungu anawapa amani. Machungu yote uliopitia siku ya leo unaikataa, unaikataa. Kukataliwa yote uliokataliwa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Acha nikwambie, mali wamekuacha, kuna mwanaume mmoja Yesu Kristo anotembea kwa lala, amekuokota, atakuokota, atakuosha, atakuosha, atakuvika, atakuheshimisha, atataja jina lako kwa utukufu, atataja jina lako kwa ushindi, atataja jina lako popote wanapotaja jina lako utakubalika. Walifanya kosa kwa sababu walikupeleka mpresence yake. Mwanamke kaba, mwanamke kaba, kulingana sheria ilisema ya kwamba mnapomkuta mwanamke kaba usiku mumupiga mawe akufwe, lakini kukibambazuka msimuue. Sheria ilisema kwamba usiku wamuoe, lakini nuru ikikuja wasimuoe. Acha nikwambie, ijapo walikuroga ni kwa sababu nuru ilikuwa haijawaka kwa maisha yako. Walifanya kosa kwa sababu waliachilia nuru ambaye ni Yesu Kristo haonekana kwa maisha yako. Watakuacha pale kwa miguu ya Yesu, watakimbia. Yesu anaanza kuandika historia yako. Yesu anaanza kuandika maisha yako. Aliandika chini, aliandika kwa udongo vile ulivyofanya kwa udongo. Yesu anaandika identity yako. Yesu anaandika maisha mapya. Yesu anaandika, Yesu anaandika kwa maisha yako. Yesu anaandika, Yesu anaandika. Chochote kimeandikwa, kimeandikwa. Walifanya kosa, walifanya kosa. Wengekuua wakati ulikuwa kwa giza, lakini nuru ilipokuangazia, ambaye ni neno la Mungu, Yesu anakutangazia mwaka mpya, mwaka wa kufaulu, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kuendelea, mwaka wa kujenga, mwaka wa amani, mwaka wa furaha, mwaka wa kunona, mwaka wa kunona, mwaka wa kuendelea. Pokea, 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 pokea mwaka wa kuponya, pokea. Na namebarikiwa ni neema ya Bwana. Neema ya Bwana imefungua mlango mahali ambapo walifunga, neema inakufungulia. Mahali ambapo walifunga, mahali ambapo walikataa, neema inakufungulia. Ukiamini, ukiamini, kuna ushuhuda unaleta, kwa sababu neema inakubeba sasa. Neema inakubeba sasa. Kuna laana ilikuwa inakubeba, kuna wachawi walikuwa wanakubeba, kuna wewe ulikuwa umejibeba, lakini leo achilie neema ikubebe, achilie neema ikubebe. Utaheshimikwa, utakubalikwa. Sema amen, sema amen, sema amen, sema nimepona vidonda vya moyo, nimepona kwa neema ya Yesu, nimepona kwa jina la Yesu, nimefunguliwa. Mali walikuweka, baada ya maombi haya hawatakupata tena.
Mali walikuwa wanazunguka, wanakuona asubuhi, wanakuona mchana, wanakuona jioni, wanakuona usiku, wanakuona, wanakufanya vile wanavyotaka. Usiku wa leo neema ya Bwana inakufuata, inakuhamisha, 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 inakuhamisha kwa jina la Yesu. Waliojua kwamba yeye anaangukaka, hautaanguka tena. Waliosema kwamba yeye aendelee, hapana, utaendelea. Waliosema wao aoleke, ninakuambia unaoleka. Neema inakufuata. Wanaosema yeye atowaki, ninakuambia utatoa na watasema unajikamba. Unajua kuna viwango vingine unatoa, wanasema anajibembekeza ili pastor muone. Ni kwa sababu hauna kitu. Kama unakuwa naye hautaongea, utatoa. Mungu akufanya hiyo vitu. Mungu akufanya hiyo vitu. Utakuwa pillars wa madhabahu haya. Utakuwa pillars wa madhabahu haya. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa. Mikono yako ifunguliwe. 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 Pigia Yesu makofi, nimemaliza. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu vigeregere na shangwe. Chapia Yesu makofi ya ushindi. Shika sadaka.